Sasa?
Na mwaka mwezi wa sita.
Yaani tangu umejua.
Lakini na miezi 6 tangu najua, tangu tu dawa za kutuliza za kupoza maumivu.
Ongea vizuri basi.
Napewa tu dawa za kutuliza za maumivu ya vipo.
Ila vipo manake havina dawa ya kuviponya ya kibinadamu.
Na ndio ni kutuliza tu.
Ni kutuliza na kujiepusha na vyakula fulani fulani.
Hapana, niambiwa na tumbo kuepuka na shiba na kula kila wakati.
Kila wakati. Kwa kila wakati unakula.
Ndio.
Kila wakati. Hiyo si mbaya sana. Wewe utaishije? Mbona umekuja? Mama, wewe umeshapona vidonda vya tumbo. Yaani nilipokuambia tangu ile raundi ya kwanza umepona. Nenda kale kila kitu afu kesho uje ushuhudie. Labda nikupe siri, ukiwekewa mkono na mtumishi wa Mungu wa kweli kwa ajili ya jambo moja, hata mengine yaliyobakia unakuwa umeyamaliza, sema tu labda usipojua.
Nakuamuru
Simemwona mama pale ametoka kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Kesho atakuja kuwashuhudia amekula dagaa, maharage, kila kitu anachotaka. Ukitaka na soda jinunulie Pepsi.
nakuamuru kwa jina la Yesu.
Jinunulie Pepsi au jinunulie pineapple, ile inaitwa pineapple. Pineapple ile ambayo ni nanasi, nanasi haifai kwa watu wa vidonda vya tumbo.
Mighty name of Jesus.
Brother, umepona.
Na
Unahitaji kula kula ovyo ovyo, wewe sio mashine. Mashine za kusaga na komando zinakula kila muda. Wewe ni mtu unakula saa za kula tu. Utapona.
naondoa hiyo, naondoa uvimbe,
Na wewe vidonda vya tumbo.
Kabisa nimekuja
na uondoa na uamuru toke juu.
Mume wako yuko wapi?
kwenye
Mbona unalia? Sio shida. Shida ni kama una Yesu. Umeanza kusali hapa lini? Umeanza kusali hapa lini?
Nimekuja Jumapili.
Umekuja na miguu yote mia kwa mia? Hauna mpango wa kurudi. Umefika.
Eh,
Umefika. ABC ndo kanisani kwako.
eh,
Na basi hapo utapata hatua sana. Hata kama usingekuwa unakaa jumla ningekuombea tu kwa upendo. Lakini nikushauri tu ukae sehemu ambako Mungu anakupa haja ya moyo wako. Usijali, usijali. Usijali, anakwenda huyo ambaye hataki uzae. Toka haraka, poteza muda wako. Mwachie haraka. Nimesema mwachie haraka. Mwachie haraka, mwachie haraka. Unataka kwenda wapi? Haraka, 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 haraka. Haraka, haraka, haraka. We, mgongo chini, mgongo chini. Weka mgongo chini. Mgongo chini kwa jina la Yesu. Haya, toka. Weka mgongo chini na utoke. Acha kusumbua. Weka mgongo chini na uende. We, mgongo chini na utoke. Asante Yesu. Mwachie tu, mwachie juu hapo nishangaika. Wewe ni vidonda vya tumbo. Kwa muda gani umejua? Weka mic.
6 sasa.
Ndio tangu umegundulika ulipopimwa hospitalini miezi 6 sasa.
Ndio.
Tangu umejua.
Yaani kufunga nakuwa siwezi.
Uwezi. Umeanza kusali hapa lini?
Nina miezi hata mwaka bado
Mara ulipokuja mwezi wa kwanza ulikuwepo? Mimi nilikuja hapa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sijui wa kwanza sikukukuta.
nilikuwepo, ila siku yenyewe sikumbuki.
Toka nje ya moyo wako.
Sio siku nilikuja siku za kutosha.
Toka nje ya moyo wako.
Maana yake wewe sio mwaminifu ibadani.
Toka nje ya moyo wako.
Unapaswa kubadilika.
Nenda nje ya moyo wako.
Utakaje na nguvu za Mungu na ulinzi wa Mungu bila uaminifu ibadani?
Toka nje. Toka nje. Come out. Mighty name of Jesus.
Haya, sogea hapo.
Toka nje. Achia moyo wako.
Weka mikono yako kwenye tumbo lako.
Mighty name of Jesus. Nenda nje. Achia moyo wewe, stroke na kuamuru. Come out. Mighty name of Jesus. Toka nje. Toka nje. Achia moyo. Wewe pepo loka kwenye moyo na kuamuru. Toka. Achia moyo wako. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Wale vijana na mabinti mnaooa na kuolewa, usioe tu sura. Hakikisha unajua mtu yuko huru amefunguliwa. Unaweza ukaoa mrembo, kumbe ndo kiwanda wanakaaga huko pepo milioni. Mrembo, Sura nzuri.
Father, thank you.
Ukiwa sura tu umekwisha.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana
Unapaswa kuoa mtu wa imani, mtu wa maombi, mtu wa mifungo, mtu wa ibada.
uzima kwenye moyo wako. Simama.
Yesu amekuweka huru dada kuanzia sasa. Jitahidi kuwa mwaminifu ibadani. Kesho nikuone sema. Sawa? Sawa sawa. Wewe ufurahi kupona. Sister, Yesu amekuweka huru na wewe ukawe mama sasa kuanzia leo. Sema amen. Sema amen. Sema asante Yesu kwa kuniona. Inuka. Na wewe?
Kile ambacho kinasukuma ndani yako na kutoa uzima.
Nilikuwa
Jamani, ongea ambacho kimekuleta, usijisimulie hadithi. Nini kimekuleta hapa? Sio kuna siku nilikuwa nimelala nini na nini nikaenda kwetu.
nilishtuka.
Okay?
Nilishtuka huu upande ukawa unaniuma mpaka sasa hivi unaniuma.
Ulikuwa umelala ukashtuka, upande ukaanza kuuma.
Alafu nakuwa nasikia baridi baridi.
Umeokoka lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana? Kwa hapa mwaka mzima na usiku unashtuliwa. Mtu hapa hapa sikushtuliwa na pepo wala mjini, wala jini wala mzimu wala mchawi. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Bwana. Kuanzia leo nakuweka huru. Oh, wa kupewa sifa, sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye. Kuanzia leo Yesu amekuweka huru. Hakuna nguvu ya giza inapaswa kukaa na wewe tena. Sema asante Yesu.
Asante Yesu kwa
Angalia ubavu wako. Angalia ubavu ulioko unakuuma ili ujue kama umekuwa huru.
fanya
Uko vizuri. Haya.
huko fanya
Ndio dada.
Nasumbuliwa na macho, nilienda hospitalini wakaniambia tatizo natumia mafuta, takiwa niache mafuta.
Ha? Macho na mafuta wapi na wapi? Mbona hii sayansi sielewi. Macho, kwa hiyo kila mafuta yanaingia kwenye macho.
Yaani nilifika pale macho nimevimba sana, wakasema shida ni mafuta, nitakiwa uache kupaka mafuta yoyote.
Uache kupaka. Nifikiri kula.
Wakasema labda nikipaka mafuta itaanguka
Usoni usipake. Ukipaka macho yanavimba, ndio waliosema wao kwamba ni allergy.
hivyo yanawasha sana.
Toa hiyo akili, naitoa hiyo akili. Subiri na Kristo. Na Kristo. Kristo. Mighty name of Jesus.
Ndio wakana huyu binti umeisha, mwacheni aende.
Toka.
Mwacheni aende.
Toka. Nenda nje. Toka nje. Toka nje.
Kuanzia sasa.
Nenda nje. Mwachia wewe. Nenda nje.
Asante Yesu kwa uaminifu wako.
Toka nje. Nenda nje. Nenda nje. Sema sema. Sawa, kuanzia leo.
Hakuna mwingine aliyekuja kwa ajili ya magonjwa. Hata kama ni mwenyeji una kesi ambayo ilikuwa haijaisha huko kanisani, lakini bado kuna ugonjwa hujapona.
Mighty.
Ya, ni muda wa uponyaji. Usikae na ugonjwa. Dada, umepona jumla, kapake mafuta yote unayotaka. Yesu ni Bwana. Mama Febo nini? Unaumwa nini? Hey? Uliungua? Ulikuwa? Bwana Yesu nakuomba. Hiyo hali iondoke. Nani mwingine? Njooni nyinyi hapa. Njooni tuwapishe. Kuanzia muda huu kwanza maumivu yaishe, mwasho uishe na siendelee kukua mpaka kesho kianze kukauka. Kianze kukauka. Uko huru.
Saa 7 usiku na inakuwaje? Tumbo. Saa 7 usiku wewe unajuaje saa 7?
Yaani na maana ni unashtuka usingizi.
Unajuaje ni saa 7?
Huwa naangalia muda.
Unaangalia muda. Kila ukifika lazima uangalie muda.
Yaani ikaanza kuniuma.
Eh?
Ikaanza kuniuma.
Ikianza kuuma usingizi unatoka usingizini, kwa hiyo unaangalia saa. Na kila muda inakuwa ni saa 7.
Ndio.
Haina shida, sogea hivi. Na wewe uongee, usishike mic uongee.
Mimi nina uvimbe kwenye kizazi, pia nina mimba. Niliombewa na Pastor Ibra. Nikaenda tena kucheki hospitali kwa sababu nililazwa. Kwa hiyo akaniambia sasa hivi nilivyoenda nikawa najisikia vizuri. Kwa hiyo akaniambia watanifanyia operation nitakapokuwa najifungua. Kwa hiyo sasa hivi tupo tu.
Sogea huko. Toka kamera, sogea. Sogea hapo. Niangalie mimi. Sogea huko. Sogea zaidi. Mnaifahamu torch? Wangapi wanafahamu torch? Torch si imekaa hivi. Mwanga unapanuka, mwanga mwanzoni na mwishoni, wapi ambapo kunakuwa na mwanga zaidi? Au kadri inavyosogea ndio inatanuka. Ndivyo nguvu za Mungu zilivyo. Nikimgusa wala hatopata nguvu. Kutokea mbali ndio vizuri. Kwa hiyo nakufundisha kwa nini sometimes napenda kuombea watu sio kwa kuwekea mikono tu. Kwa nini na hii maana yake ni nguvu kubwa zaidi kuliko nikimwekea mkono. Yaani maana yake unajua hata maji yakiwa yanatoka kwenye bomba alafu kaweka mkono unayazuia. Ila yakishaanza kutoka. Nakufundisha ndivyo upako ulivyo. Yaani maji ni pepo lakini wala isihitaji hata kumkemea. Natoa. Weka mgongo chini wewe. Wewe achana naye akipasuka pasuka. Si Yesu yuko hapa? Ukweli ni kwamba kama ni nguvu za Mungu za kweli, mtu hawezi kuumia. Wala hawezi kupasuka, wala hawezi kufa. Ila kama ni ugali, hapo ndo kivumbi kilipo. Mauaji yafanyika kanisani. Toka chini. Toka, weka mgongo chini kwa heri, kwa heri. Beba uvimbe wenu mwende. Haya chini, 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 chini. Tumemaliza. Uvimbe unakwenda huo. Maliza, maliza hiyo. Na mtoto atazaliwa salama, hamtamla. Haya chini. Chini tumemaliza, umeshindwa maana yake. Aha. Umeshindwa. Bwana anamfungua binti huyu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uvimbe umeondoka, mtoto kuwa vizuri. Wakati wa kujifungua jifungue bila shida yoyote, ili Yesu Kristo apewe sifa zote na utukufu. Katika jina la Yesu, na kanisa zima tuseme amen. Sister, umepona? Inuka. Nini? Ulikuwa wapi? Maana unashangaa. Hebu inuka. Angalia tumbo lako hilo. Jiangalie. Kaa vizuri. Simama vizuri, jiangalie tumbo lako. Mwekee mic nimsikie. Na wewe, wewe ndo wa saa 7. Haina shida. Yesu yuko hapa.
Mkono umekufa gasi.
Eh?
Mkono umekufa gasi.
Umekufa gazi. Mimi nimekuuliza tumbo, nimekuuliza mkono. Nimekuuliza tumbo.
Najisikia vizuri. Hata pumzi
Nasema?
lilikuwa linavuta
Hata
hapa palikuwa panavuta.
hapavuti.
Hapavuti.
Angalia hapa dada. Angalia hapa dada. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuweka huru jumla. Jumla. Kaa sawa.
Kaa sawa, pumua kawaida, kaa sawa. Kwa huru. Umepona tayari. Njoo kesho ibadani. Tutaonana semina ya jioni. Kesho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza, muda wenu umeisha kukaa na huyu dada. Na msimrudie tena. Ni mtoto anaumwa? Ana nini? Sawa. Wewe ni mama yake? Wewe ni mama yake. Baada ya kumzaa alikaa muda gani kabla hujaletewa? Ulipojifungua alikaa muda gani kabla? Ukijifungua si wanamchukua manesi au jifungulia nyumbani? Hospitalini. Baada ya kujifungua ilikuwaje? Alikunywa maji machafu. Sawa, ni tatizo la hospitali, lakini acha tuombe mbinguni. Bwana Yesu, nakuamini na uamini uwezo wako na nguvu zako zisizokuwa na mipaka. Dada, Yesu amekuponya. Hebu weka mkono tumboni. Weka tu mkono tumboni ili tumbo lisikusumbue tena. Mtoto apumue vizuri, asiwe na kikohozi wala kifua, na kwa utukufu wa jina la Yesu aanze kupona kimiujiza. Awashangaze wauguzi, awashangaze manesi, shangaze madaktari. Yesu atukuzwe kupitia yeye. Amen. Tumemaliza nafikiri hakuna mtu anaomba. Hospitalini umekwenda? Wakasemaje? Maji machafu ya wapi? Sasa ndio yamesababisha wewe na kifua hadi umri huu. Haina shida. Napomwombea huyu na kufungua na wewe. Gusa Mungu. Gusa Mungu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ziwaguse wote, wewe na mtoto wako. Na hili tumbo ambalo limempitisha mtoto. Kwa jina la Yesu nawafungua. Kwa jina la Yesu nawaweka huru. Na kuweka huru, na kufungua wewe na mtoto wako. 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 Jesus Christ. Na kufungua wewe na mtoto wako. Kila nguvu ya giza iondoke. Asiwe na shida ya kifua mtoto. Na wewe pia Mungu akuweke huru. Kila kilichokufa kifufuke. Mungu afungue na afungulie kila mlango ulioko kwako. Sawa, naomba madhabahu yangu nihubiri neno mimi. Leo ni Jumapili, mwambie jirani yako ni siku ya Bwana. Sijakusikia? Bado umesinzia? Umesinzia? Ulikuwa umesinzia? Wewe, kama sogea hapa tuongeze dose. Maana unasinzia. Afadhali wewe ungekwenda kusinzia nyumbani. Nitazame tu mimi. Usifanye chochote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe nguvu ya giza, nguvu ya usingizi na uharibifu, ninakufunga kuanzia sasa. Ninakunyang'anya huu mwili. Haijalishi umekaa miaka mingapi, ninakutoa kwa jina la Yesu aliye hai. Imeandikwa, kwa jina langu mtatoa pepo. Kwa jina la Yesu nakutoa sasa. Tengana na huu mwili. Tengana na huu mwili. Tengana na huu mwili. Tengana na huu mwili. Unakwenda, huwezi kukaa kwenye ile hekalu la Roho Mtakatifu tena. Ukae naye tena. Yeye hakuhitaji, wewe unakwenda. Unakwenda. Mpe mkono. Weka mkono wako kwenye macho. Huo. Mkono wako kwenye macho. Weka tu hivi. Hivyo hivyo tulia. Niweke, okay. Weka mkono tu hapo. Nilikuwa nawaambia waniwekee madhabahu nifundishe neno.
Jina lako la nyumbani la kupewa unaitwa nani? La kupewa. Jina ulopewa utotoni, achana na la kuzaliwa, la shuleni au la kwenye makaratasi. Kuna yale majina ya kupewa unapewa, sio la shangazi, la bibi, la nani. Umepewa la nani? Bibi yako anaitwa nani? Bibi yako anaitwa nani? Eh? Nyambo. Haina shida. Jina lake wewe bibi yako anaitwa Sofia Nyambo. Yote mawili. Yote ni ya kwake au moja ni la baba? Jina lake la anaitwa Bibi Nyambo. Nyambo kama Nyambo ni jina lake. Na jingine la lingine anaitwa Sofia. Na wewe unaitwaje? Sofia, alafu jingine wewe mzimu wa bibi. Ninakuamuru kwa jina la Yesu aliye hai, uondoke haraka kwenye mwili. Wewe mzimu, mzimu, toka nje kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka haraka.